Mjukuu, maisha ni kamari ambayo mpaka sasa hivi hajapata mshindi, isipokuwa washiriki wote huishia kwenye kifo.
Shangazi, una maana gani kuzungumza hivyo? Au Mungu wetu akiza nini ameongea?
Ili kuendelea kuvuta pumzi ya hii dunia, basi inahitajika maiti ya tabu mbele ya mbuyu wa miungu, la sivyo kitabu cha maisha yetu kitakuwa kimefika mwisho.
Sitaki kufa shangazi. Shangazi, kufa kunauma. Kufa sikia tu kwa mwenzio.
Sidhani kama chozi lako linaweza kubadilisha chochote.
Shangazi, mimi sitaki kufa jamani. Kufa jamani, sitaki kufa jamani. Shangazi, fanya kitu shangazi. Tena hivi nilivyoona hivi, navunja kamba yule. Atakula sana nyama ile, hapana bwana, hapana. Shangazi, fanya kitu jamani eh. Nilivyokuwa mpumbavu kwenye kuchoma nyama iko vizuri bwana sasa. Sitaki. Sitaki jamani eh.
Kiukweli nilikaa muda mrefu sana pale mpaka nikahisi hautotokea.
Naweza kuja kuishi kwako?
Kwa sababu gani? Maana bado sijakuoa.
Mjomba amenitafutia mwanaume wa kunioa, na mimi sihitaji kuolewa naye, nahitaji kuolewa na wewe.
Mama mtu, kutoroka kwenu sio solution ya hili jambo. Unajua sisi watoto wa mizimu tunaishi kwa masharti makubwa mengi sana, na tukienda tofauti na masharti hayo, dawa huwa hazifanyi kazi kabisa. Kwa hiyo cha kufanya, mimi nitakutengenezea dawa ya huyo mwanaume ambaye anataka kukuoa. Ataweza kukuoa tena kabisa, na hata akikuona atakupitia mbali, atakuogopa, hatatamani kukuona.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ndio maana nakupenda sana. Nafurahi kusikia hivi.
Upo na Nyemadi, miti mingi, hili hawezi kunishinda.
Nikwambie kitu Nyemadi? Kwa sasa nahitaji mti mmoja tu ambao hauwezi kunishughulikia.
Ah, ndo nakupendea hapo tu mwali wangu. Panda uwanjani tuje tulisakate kabumbu.
Betu ya kwanza nilikuamini kimya kimya, nikakupa moyo bila kinga. Niliona kesho ndani ya macho yako, sikujua machozi yangetingoja.
Idris.
Nimepita hapa sasa hivi lakini sikuona mtu.
Idris, utakuwa ulikuwa na mawazo kwa sababu umenipita hapa.
Sasa mawazo na macho kuona vinahusiana nini? Au
Achana na hayo, naomba unipatie muda kidogo, nataka kuongea na wewe.
Tunu, kwa sasa sina muda kwa sababu nipo kwenye harakati za kutafuta chochote kitu ili mradi njia chooni isiote majani.
Sawa, lakini nitatumia muda mchache sana, sitakupotezea muda.
Dakika 2.
Karibu. Nikusaidie nini?
Kumbe ni familia. Umewezaje kuificha hiyo nembo ya kichawi ili isionekane kirahisi?
Hilo sio jibu ya swali nilokuuliza. Nikusaidie nini?
Kabla hujanisaidia nitakacho, nijibu kwanza swali langu ili nikwambie cha kunisaidia.
Nifuate.
Kimya cha zungumza usiku wa giza, nyota za nong'ona siri za kale. Hatua zangu zatembea taratibu ndani ya kiko.
Lakini mi kumwambia Jua Kali sikujua kama kutakuwa na madhara yoyote yale.
Basi umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu Jua Kali kwa sasa nafsi yake imejaa na tamaa ya kupata pesa kwa haraka ili aweze kumtambia yule mwanamke wake ambaye amemwacha. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote ili aweze kupata pesa.
Samahani tu kwa sababu sikujua kama Jua Kali ana dhamira hiyo.
Basi sawa, inabidi uchunge sana hatua zako.
Hatua?
Ameenda. Hai. Usipokuwa na makini ataniua. Mimi haya mambo sijazoea kabisa yani. Haya. Napenda mademu lakini sio majini.
Nathan, ushaikuona movie Anaconda?
Ndio nishawahi kuiona.
Sasa yule nyoka mimi ndio niliyemuona pale.
Wapi bwana, acha fix hizo babu. Nyoka Anaconda, wewe unamjua Anaconda? Acha babu, sio hivyo bwana. Acha kuleta ndoto zako kuwa maisha ya kweli babu. Wewe unamjua Anaconda, unamsikia? Kwenye maisha ya kawaida mwenye Anaconda, labda kama yuko usingizini.
Ndoto mchana hivi wakati mimi namuona macho yangu hivi, mimi najisaidia hivi namuona yule pale.
Babu sikia. Yaani Anaconda huku mjini unampatia wapi cha kwanza? Labda ingekuwa misituni, kwenye misitu mikubwa ile Amazoni, msitu sio Amazoni hapo sawa, lakini mjini huku babu muone Anaconda. Baba, babu acha uongo bana.
Kwa vile haijakutokea. Ila anasema aisimuliai mvua ujue imemnyeshea. Ila tukimaliza story hapa, siwezi kwenda nyumbani peke yangu. Nahitaji unisindikize.
Ushaanza kuleta habari za kina Hadija. Ila haina noma, fresh, nitakusindikiza.
Wewe endelea tu kuleta dharau. Ila mimi sijali wala nini. Nahitaji mimi unisindikize.
Kwa hiyo Hiyo flash umekuja nayo ambao unasema tuangalie movie ya Kikoa, umekuja nayo?
Ah, ndio nimekuja nayo. Movie nzuri sana ile.
Au si?
Movie nzuri, ngoja nikuoneshe.
Inakubalika kinoma.
Ah, eh.
Nimezaliwa Gambush na nimelelewa ndani ya uchawi. Na sio tu kulelewa ndani ya uchawi, nimekuwa nikiuabudu uchawi. Hivyo ninajua mbinu nyingi sana kuhusu uchawi.
Sawa, nataka unifundishe kitu ili niweze kumsamehe rafiki yako.
Kitu gani?
Nataka kuijua njia rahisi ya kuweza kuwaua walioko juu yangu.
Mtoka, mbona kama tamaa yako inazidi nguvu zako? Wewe unadhani ni jambo rahisi kubadilisha kaniki kuwa nyeupe?
Raiso, mimi ninaamini kuwa kama utaogopa kinachoogopesha, basi huwezi kuzifikia ndoto zako. Nitanunua rangi nyeupe na kuipakaa. Je, haitabadilika na kuwa nyeupe?
Sawa, nitakusaidia, lakini kwa kitu kimoja tu. Hakikisha hakuna mtu mwingine yoyote atakayegundua siri hii kwamba mimi ni mchawi.
Hakuna shida, nitafanya hivyo.
Mtoka, ninamaanisha hakikisha siri hii haitoki kwa mtu mwingine yoyote, na endapo ikivuja, hiyo ndio itakuwa safari ya umauti wako.
Mkamba, kikoa chako wewe hakina umuhimu sana kama shangu mimi na shangazi yangu. Wewe nisaidie mimi kwanza kujua Tabu halipo, baada ya hapo ya kwako tutafanya tu.
Sasa je, nikichelewesha kutoa kikoa unafikiri nini kitanikuta?
Ndio maana nikasemaje, Mkamba, nisaidie mimi kwanza hili, na mimi tukifanikisha hili la kwako mimi nakusaidia, yani rahisi kabisa kabisa, ndugu yangu.
Mjukuu, sijawahi kukatalia kitu chochote ambacho unaniamrisha, lakini kwa hili hapana, kwa maana nimeona mifano mingi kwa wale waliochelewa kutoa kikoa. Ni nini kilichowakuta? Sihitaji kupata adhabu ya miungu yetu.
Mkamba, kwa hiyo unanipinga, si ndio? Unanipinga?
Hapana, sina maana hiyo.
Jua Kali.
Nimejua Tabu alipo.
Yuko wapi? Jua Kali. Yuko wapi Tabu?
Sasa vipi kuhusu pesa yangu naipataje?
Jua Kali, niambie kwanza Tabu alipo. Yaani niambie kwanza Tabu alipo. Ukikata simu tu Mimi hela yako naingiza bila tatizo lolote, Jua Kali. Eh? Halo? Wewe Jua Kali? Mkamba. Twende.
Dasara. Habari?
Salama za kwako?
Mbona uko peke yako? Dandeme yuko wapi?
Dandeme katoka muda si mrefu, kamsindikiza mama stendi.
Ampeleka stendi?
Mama mkubwa kapigiwa simu ya dharura kijijini kwamba babake kazidiwa, yuko hoi sana, kwa itabidi awai mapema, kwa maana kaondoka ghafla sana.
Sasa mbona mimi hawajaniaga?
Sasa nakuagaje wakati wewe ulikuwa haupo?
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa, angalia hapo jikoni nimepika chakula utajisevia.
Hapo.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.